Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, moja kwa moja mpenzi mtazamaji, nikusogezea vichwa vya habari vya magazeti yetu ambayo imejitokeza leo siku hii hapa njema kabisa ya Jumatatu ya tarehe hii hapa 3 mwezi huu wa 6 mwaka 2019. Mpenzi mtazamaji, kama kawaida asubuhi na mapema mimi nakuletea vichwa hivi hapa vya habari vya magazeti ambayo yamejitokeza nchini kwetu Tanzania. Basi mimi nisikupotezee muda, nianze kukuletea hivi hapa vichwa vya habari. Ni moja kwa moja nianze na gazeti ambalo liko juu hapa ni gazeti leo hii Jumatatu, basi ni Ijumaa Weekenda. Ijumaa Weekenda wenyewe wanasemaje leo? Wanakuambia warembo waitikisa ndoa ya baba Diamond. Anakuambia mauaji kada ya Chadema, ripoti inasikitisha, ni yule anadaiwa kuuawa na mkewe pamoja na wanaye. Hapa ukurasa wa nyuma anakuambia Johari, hili la mimi kuolewa tumwachie Mungu. Mzee Magari afichua siri ya kumwekea upupu mwalimu wake. Kazi kweli, anakwambia wanawake wa mtaiti Kinyaia apata wakati mgumu. Ukurasa wa 3 unaweza kuikuta hii hapo habari. Gazeti la Mwanaspoti wenyewe wanakwambia hii sasa sifa, Yanga ya shusha beki Mrundi ni mtu wa kazi kweli kweli, Makambo afunguka. Hapo anakwambia Fei Toto ataja mrithi wake huyu Delight, huyu Delight anawatia wazimu Man United, au Semzi atimka akitoa masharti. Mwanaspoti wenyewe anakuambia special one Mwarabu akibeba Newcastle tu Mourinho anapewa timu. Anakwambia he, Liverpool watasubiri hadi mwaka 2021. Gazeti la Bingwa anakwambia Samatta amtoa Nishai Ali Kiba, Klopp awachefua Mourinho pamoja na Wenger kupaki pass. Anakwambia Yanga kicheko kisa ajibu, watamani atue Msimbazi hata leo, watamba kwa vifaa vilivyopo mezani kwao, msimu ujao ni sherehe tu Jangwani. Taifa Stars kumenoga, au Sems ataka vikosi viwili vikali, Azam waanza nyodo, Salah aweka rekodi huko Liverpool. Young Simba ni zamu yetu, anakwambia vifaa vya nguvu vyaanza kupishana Msimbazi, yumo mkali wa asisti na mambo anayemjulia Kagere, kitendawili cha ajibu Chirwa kutenguliwa. Bingwa wenyewe wanakuambia Salah aweka rekodi Liverpool, wanakuambia he, makubwa haya. Full ampa pole Joshua, Neymar akana kubaka Ufaransa. Pia nakwambia kazingua huyo Mourinho, Wenger wamshangaa Klopp kubaki pasi kwenye fainali. Gazeti la Nipashe wenyewe wanakuambia serikali yatangaza kiwango kipya cha mifuko mbadala, wakurugenzi wakimbiza vyama uchaguzi pamoja na udiwani, vyasema ni kukaidi hukumu ya mahakama kuwazuia. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hii hapa habari, wanakuambia waziri ataka kasi ulipaji wa mafao NSSF, hoja sita mtihani kwa waziri mipango leo. Kagere atoa malengo mapya Simba 2019 huko michezo wenyewe wanakuambia Klopp UEFA imemaliza gundu sasa mahitaji. Samatta viatu vya Lukaku vitanitosha. Kagere atoa malengo mapya Simba 2019-20, asema chanzo ni mashabiki, awalisha wachezaji wenzake Sakafa ya wakatalia kujitoa. Gazeti la Mwananchi wanakuambia kampeni ya kuwa mbu na dengu kwanza wiki hii. Sakata la Madedi na uchaguzi laibuka upya. Hukumu washtakiwa watatu Scholastica leo. Nusu ya Watanzania ina miamba yenye sifa ya kuwa na mafuta. Yani nusu ya Tanzania kuna miamba ambayo inaweza kuwa na mafuta. Anakwambia matarajio ya wabunge leo. Pia hapo wanakuambia Poland kujenga vituo 191 vya afya. Aliyempasua mjamzito na kutoa mtoto kizungumkuti, ukurasa wa 3 unaweza kuikuta hii hapo habari. Wanakuambia kibonge wa Mexico amduaza Joshua. Pia anakuambia Pamba Kagera gumzo, Kagere atakata timu kiba chali.
Haya, gazeti la Mtanzania wanakuambia kinara wateleza Kigoma akamatwa, asili ubingwa Azam FC yaanikwa, mjamzito alivyojitoboa tumbo na kutoa mtoto, uchunguzi wa baini chanzo, wabunge watoa neno, serikali yaja na mkakati wa kutokomeza dengu, mikoa minne iliyoathirika kupulizwa dawa ya mbu, tamko la vyama la mponza Rungwe, aitwa polisi. Ukurasa nyuma tunakuambia Kanye West, kila mtu ana tatizo la akili, siri ubingwa wa Azam FC yaanikwa. Katika gazeti la Habari Leo wanakuambia aliyerarua tumbo atoa kutoa mtoto atoa ya moyoni, wanafunzi 412 wapata ujauzito kwa miezi 12, siri ya fichuka, wasichana wote kwenda kidato cha tano. Anakuambia Museveni Nyerere nguzo ya umoja Afrika, timu Kiba kimeo kwa Samatta. Michezo wenyewe wanakuambia Pandu au kwa urais ZFF, timu Kiba kimeo kwa Samatta, mechi za mtoano zogo. Pia nakwambia Stars yaanza kujifua AFCON. Gazeti la Majira wenyewe wanakuambia askofu wa KKKT amwangukia JPM, anakuambia Rais Museveni amtaja Mwalimu Nyerere kuwa mtu wa kipekee, wazalishaji mifuko mbadala watakiwa kuomba leseni, Makamba awatoa hofu wananchi upatikanaji wa mifuko. Pia nakwambia aliyempiga kibao Mzee Mwinyi afariki, Mpina akemea usimamizi mbovu sekta ya maziwa, Dar Tanga zapewa kibano kutokomeza dengu. Ukurasa wa nyuma wanakuambia Pastaz waanza rasmi maandalizi AFCON na mapro kibao wamesharipoti. Pia nakwambia timu Samatta yaifanyia kitu mbaya timu Kiba. Gazeti la Uhuru wanakuambia binti wa darasa la saba auawa kinyama na anadaiwa kuchepukwa mama yake. Onyo wanaochokoza askari wanyamapori washukiwa. Duka la salimisha mifuko ya Rambo uzito kilo 5100 ni shehena ya kubebwa na magari 13 ya aina ya kirikuu. NEMC yataka watu wasikimbie bali wapeleke vituoni. Waziri atangaza mwarobaini wa homa ya dengu, mabosi sekta ya maziwa kitanzini. Gazeti la Uhuru ukurasa wa nyuma wenyewe wanakuambia wakala wa Kagere awatoa hofu Simba baada ya TP Mazembe Zamalek kutinga Msimbazi, timu Samatta ni kiboko. Anakwambia bado mapro watano usajili kukamilika huko Yanga. Mpenzi mtazamaji, magazeti ya Kiswahili ndio yameishia hapo mpenzi mtazamaji, na ndio yanakamilisha magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia siku hii ya leo, siku ya Jumatatu njema kabisa ya tarehe 3 mwezi huu hapa wa 6 mwaka 2019. Mpenzi mtazamaji, kama leo ndio unaingia katika channel yako hii hapa, basi kuna neno zuri hapa limeandikwa subscribe. Kama kwako lipo Kiswahili utaona limeandikwa fuatilia. Ni kulibonyeza tu hapo neno, unakuwa tayari umeshajiunga na hii channel na unakuwa unapokea magazeti haya hapa kila siku asubuhi na mapema hapa hapa katika channel yako hii hapa njema kabisa ya Mkatavi TV. Nikutakie siku njema na asante sana kwa kuwa na mimi. Tukutane kesho asubuhi na mapema kama kawaida hapa hapa katika channel yako hii hapa njema. Na katika habari picha hapa ni huyu hapa Mexico ambaye ameshangaza dunia baada ya kumchapa. Huyu ni kibonge, hajajaza wala nini, yani yeye ana manyamo nyamo uzembe tu, lakini ameshangaza kwa kumpiga huyu hapa huyu hapo Niga ambaye kwa ameshikilia mataji kibao. Sasa jamaa yeye amekuwa bingwa. Kwa hiyo watu wanasema sasa kibonge amempiga bouncer, inakuwaje hiyo mpenzi mtazamaji? Basi tukutane kesho kama kawaida. Jamaa katika habari picha unaona kabisa jamaa amekaa kampiga Joshua kabisa mpaka Joshua amekaa anatafakari huyu kibonge vipi? Ndio michezo hiyo mpenzi mtazamaji. Basi magazeti ni mengi mengi ambayo nilikuwa nimekuwekea siku ya leo. Kama unavyoona ili hapo la Nipashe. Magazeti yalikuwa ni mengi mpenzi mtazamaji, mimi sina la zaidi, naomba tukutane tu kesho.